عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اجعل اللهم خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك. ربنا ارحم بعثنا وفك أسرنا وتول أمرنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا، آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Tunaondokea kwenye aya ya 100 ya sura hii ya tatu, suratu Ali Imran, aya isemayo: enyi mlioamini, kama mtakuwa na tabia ya kuwatii, bimaana kuwasikiliza wanavyokuelekezeni, wanavyokushaurini, wanavyokuongozeni watu wa kitabu, mtakachokipata watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu. Imani yenu itapotea na mtakayoyafanya yatakuwa si yenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, maana mmewasikiliza wao. Waman tabaa alqaum wa man tabi'a alqaum fahuwa minhum, mwenye kuwafuata watu fulani yeye huhesabika ni miongoni mwao. Kwa hiyo mkiwatii wakakuelekezeni na mkawasikiliza watu wa kitabu, na wanafahamika ni watu wenye mila ya Kiyahudi au ya Kikristo, Wakikuongozeni hawa wanakurejesheni kwenye ukafiri baada ya imani yenu mlionayo. Wa kaifa takfuruna, na itakuwaje mkufuru? Wa kaifa takfuruna, vipi mtafika katika hali ya kuwa mkufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, na ilhali nyinyi mnasomewa kila siku aya za Allah. Wa fikum rasulu, na kati yenu yumo mtume wake, yani mtume wake Mwenyezi Mungu munaye. Jana tulisoma kwamba aya hizi zilishuka kuhusu watu wa Madina, na haswa walihutubiwa kwa ule mgawanyiko wao wa zamani wa wakati wa ujahilia kwa mujibu wa kabila zao Aus na Khazraji. Lakini tofauti yao ya ukabila ilifutika baada ya kuukubali Uislamu walipotamka shahada mbili. Wakaambiwa mambo ya ujahilia kuanzia sasa marufuku, acheni tofauti zenu, acheni kurudia matendo yenu ya kijinga, baada ya kuwa waumini sasa. Na mtu kuhubiriwa dini ya Uislamu akakubali kusilimu, maana yake nikakubali kuyawacha mambo ya mila yake aliyozaliwa nayo, aliyokulia nayo, aliyoyazoea. Anabidi awe ni mwenye kuhimili mabadiliko, afuate mila mpya ya dini ya Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kutekeleza maagizo anayopewa na aweze kujizuilia na anayokatazwa. Sasa hawa watu walishakatazwa tofauti zao za ujahilia, walikatazwa kupigana wenyewe kwa wenyewe kwamba hili suala kwa Waislamu ni haramu. Wanasema wanawachuoni wafike kwamba sibabul mu'mini fiskun wa qitaluhu kufrun. Muislamu kutukanwa, yani Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake, hii inaitwa ni fiskun, ni ufasiki, ni uhuni kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ndugu. Kwa hiyo Muislamu kuanza jambo la mashambulizi ya matusi kwa Muislamu mwenzake anakuwa katoka katika maadili na anaitwa fasik. Huu ni ufasik, uhuni, ni maasia. Wakitaluhu, na kumpiga vita au kumuua Muislamu, kumuua Muislamu kufrun, inakuwa ni kufru moja kwa moja, na maana katoka katika ule Uislamu haswa kwa kumuua Muislamu mwenzake kwa maksudi. Aya tuliyoisoma jana ya 100 ilishuka kwa sababu watu waliotolewa kwenye ujahili wakapata nuru ya imani, wakawa wanaitwa waumini. Walikuja kuchochewa kidogo na watu wasio na dini, watu makafiri, na wakawa tayari wamechocheleka warudi kwenye mambo ya ujahili, wanataka kupigana tena, wanaagizia silaha silaha. Kwa hiyo kwa sababu bado Qur'ani ilikuwa inateremka, ikaja kurekebisha hiyo hali. Wakaambiwa watu wale kwa khitabu ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mtawatii wengi katika hawa waliopewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni hawa baada ya imani yenu muwe makafiri. Wa kaifa takfurun, na inakuwaje hasa nyie mkufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, na ilhali nyinyi zinasomwa kwenu aya za Allah. Wa fikum rasulu, na miongoni mwenu yumo mtume wake. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yoyote mwenye kushikamana na maagizo ya Mwenyezi Mungu akawa yuko tayari kwa ridhaa yake kuyatekeleza, huyu anakuwa keshaongozwa katika njia iliyonyoka, anahesabika ni katika watu waongofu. Kwa hivyo waumini walikosea, Na hii ikawa ni onyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tabia yenu ya kusikiliza yanayosemwa na watu wasio na dini itakuja kufuta imani yenu mlionayo na muisabike kwa Mola wenu mmekufuru. Na itakuwa ni kioja, itashangaza sana, vipi nyinyi baada ya imani yenu muthubutu kukufuru tena, na ilhali aya za kukuongozeni kutoka kwa Mola wenu zinasomwa kwenu kila siku, na msimamizi wa kuonyesha namna gani aya hizi zinatekelezewa kazi yake, mtume wa Mwenyezi Mungu yupo miongoni mwenu. Hali kama hii ya kuwa aya zipo na mtume yupo, nyinyi itakuwaje tena mkufuru? Na tukanukuu maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika pahala palipotokea tukio, hotuba yake fupi aliyowahutubia akawaambia, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, nyinyi watu mnaitana mnalinganiana kwa ulinganiaji wa kijahilia, kwa yale yale mambo ya tabia zenu mbaya za zamani, munarudia huko hali ya kuwa mimi niko mbele yenu bado sijafa, nikifa itakuwaje? Na pia Mtume katika maisha yake ya Madina pia alionya kwa waumini, akawaambia, la tarji'u ba'di kuffara, la tarji'u kuffaran ba'di yadribu ba'dukum riqaba ba'di, msije mkawa makafiri tena baada ya kuondoka mimi. Yale mambo ya ujinga nimeyafuta kabisa, nishakuacheni kwenye ustaarabu. Kwa hiyo msije mkarudia tena kwenye ukafiri baada ya kuondoka mie. Sije kuwa tena mtume yupo ndo mnamheshimu, lakini hayupo mnarudi tena kwenye mambo yenu ya vyama vyenu, mila zenu za zamani, mshikamano wenu mlokuwa nao kwa mujibu wa taasisi zenu. Msije mkarudia kwenye ukafiri baada ya kuondoka mimi, mkathubutu tena kuja kuuana wenyewe kwa wenyewe, hawa wanawaua hawa na hawa wanawaua hawa. Ni masala ambayo katika dini yamekataliwa moja kwa moja. Aya ndo zipo na zinasomeka kama hivyo, ni mafunzo kwa Waislamu wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tuti'u fariqan, mkiwatii tapo la walio wengi, minalladhina utul kitaba, katika watu waliopewa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni hawa baada ya imani yenu muwe makafiri. Wa kaifa takfuruna, na itakuwaje mkufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, na ilhali nyinyi munasomewa aya za Allah. Wa fikum rasulu, na miongoni mwenu au pamoja na nyinyi yupo mtume wake. Aya zipo mnasomewa na mtume wake Mwenyezi Mungu yupo, anakufafanulieni namna gani aya hizi zinafanywa kazi. Waman ya'tasim billahi, muongozo ndo huo mmeshapewa, na kiongozi huyo munaye, atakayekubali, atakayeridhika kushikamana na muongozo wa Mwenyezi Mungu, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyo ndiye kaongozwa kwenye njia iliyonyooka. Naam. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasulu. Inkarun, maneno haya ni ya kukataa. Wastibadun, na ni lugha ya kuwataka Waislamu suala hilo wakae nalo mbali mno. Mwenyezi Mungu kuuliza suala, wa kaifa takfuruna, na itakuwaje tena nyinyi muwe makafiri? Lugha hiyo iliyotumika hiyo maana yake ni inkarun, anakataa Mwenyezi Mungu, hataki kuona watu waliopata uongofu wanarudi tena kwenye ukafiri. Wastibadun, na wanaonywa waumini suala la kurudi kwenye ukafiri wakae nalo mbali sana.
Atakayekuja kucheza cheza tena yakamsibu haya, hatakuja kumpata wa kumlaumu. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe kazungumza kwa lugha ya msisitizo. Kitendo cha mtu mwenye imani yake akafanya mambo ya upuuzi mpaka imani yake ikafutwa, hatopata wa kuja kumlaumu baadaye, maana Mwenyezi Mungu hatokuwa tena na imani naye. Wa kaifa takfuruna, itakuwaje nyinyi mukufuru? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, na nyinyi mnasomewa aya za Allah. Kaifa, itakuwaje? Yutarra ilaikumul kufru, mulazimishwe nyinyi tena muvalishwe tena ukafiri. Walhalu ayatullahi, na ilhali aya za Mwenyezi Mungu la tazalu tanazzal, hazijawacha kuwa zinateremka. Aya zinaendelea kuteremka kwa kukuongozeni nyinyi, kwa kukufahamisheni nyinyi yanayotakiwa. Sasa ikiwa aya zinakuelekezeni nini mfanye, vipi mkae, mwendo gani muende, kwa vipi mkufuru, vipi mkosee? Kuna mwana falsafa mmoja alisema, wa ajaban lilladhina zaamu liman, ni jambo la ajabu sana kwa watu wanaodai wameamini. Biaidihim nurani, mikononi mwao muna nuru mbili, wana nuru mbili ambazo zimo mikononi mwao, wamezimiliki wenyewe. Hikmatun wa sunna, au kitabun wa sunna, wana kitabu chenye aya za Mwenyezi Mungu na wana sunna ambayo ni demonstration ya mtume wa Mungu kukuonyesheni hizo aya zinatendewa kazi vipi. Ni nuru mbili. Fama haluhum kay yaishuna fi dhulumati, watu kama hawa wenye nuru mbili kubwa, inakuwaje hali yao tena wakae kwenye viza na nuru wanazo? Yani kama mtu kwenye usiku wa kiza, tena porini, njia za mashamba, tochi kapewa, ina beti ya kutosha, lakini akaamua azime tochi aende hivi hivi tu kwenye njia za mashamba, zina mashimo, miba kidogo na hivi, usiku wa kiza, yeye akaamua azime tochi. Kwa hiyo ni jambo linaloshangaza sana, na Allah ndo akazungumza lugha ya msisitizo kwamba haitegemewi kwa mtu ambaye kesharuzukiwa imani akaichezea imani yake, akaitupa imani yake, akaishi kwenye ukafiri. Na ni onyo kwamba mtu asije akafanya maskhara yake ikamtokezea hali hiyo. Kama ni mu'min atunze imani yake, afanye mambo yake kwa mujibu wa imani yake. Huu ndo uongofu, ndo njia iliyonyoka. Mtu mu'min kuwa anafanya mambo yake nje ya taratibu za imani, basi anakuwa ndo kazima ile nuru yake na anaishi kwenye viza kwa makusudi. Kwa hiyo litakalompata huko vizani, hii inakuwa ni amuzi lake mwenyewe. Wa antum tutla alaikum ayatullahi, kwa vipi mkosee na nyinyi bado aya za Allah zinasomwa kwenu, munasomewa kila siku. Walwahyu, wahai ambao ni maagizo yaliyotoka kwa Allah muumbaji, lam yanqati, haujakatika bado wahai unashushwa kwenu. Wa rasuluhu, na mtume wake huyo Allah, yani wa rasulullahi, mtume wa Allah, hayyun baina adhhurikum, yuko hai munaye pamoja nanyi mbele ya macho yenu. Sasa kiongozi mnaye, mumsikilize na mumtii, hamumtaki kumsikiliza na hamumtii. Aya ambazo ndo mwongozo wenyewe munao, someni mfahamu, hamsomi, na hata mkifahamu hamuutumii. Nyie watu wa aina gani? Yani wanaonywa, wanalaumiwa Aus na Khazraji kwa kufanya kitendo cha ujinga kwa muda mfupi kabisa, na ilhali washakuwa watu wastaarabu na akili zao. Lakini aya huwa hazihusishwi na sababu ya kuteremka, matamko yake yanawahusu watu kwa zama zote. Kwa hiyo si Aus na Khazraji walioitwa pale kuwa watu walioamini, ni ulimwengu mzima kwa watu waliokubali Kuishi kwenye maisha ya shahada. Kama ni mu'min, basi utaratibu wa maisha yake kwa ukamilifu upo katika aya za Mwenyezi Mungu na mwenendo wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Akiviwacha vitu viwili hivyo, anaishi kwenye viza kwa kujitakia mwenyewe. Waman ya'tasim billahi, na atakayekubali kushikamana na Mwenyezi Mungu, yani akayafuata hayo mambo mawili, kitabu na sunna, akatumia vitu hivyo. Waman ya'tasim billahi, na atakayeshikamana na Mwenyezi Mungu, faqad hudiya ila siratin mustaqim, huyu kwa hakika kaongozeka kwenye njia iliyonyooka. Wakitajwa waongofu, na yeye huwa ni miongoni mwao. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu nasi tujalie ni miongoni mwa watu walioongoka. Waman ya'tasim billahi, na anayekubali kushikamana na Allah, faqad hudiya, huyu kaongozeka, kaongozwa, kaukubali muongozo, kwa hiyo anakubalika kuwa ni mtu aliyeongoka. Hudia ila sirati mustaqim, kwa kushikamana na Allah tayari wewe ushaongozeka kwenye njia iliyonyoka. Mengineyo tena, maazimio ya vikao vya Umoja wa Mataifa, maazimio za tume za haki za binadamu, maazimio yaliyotoka bungeni na vitu vingine kama hivyo, hivi havina nafasi kwa mtu hapa duniani wala akhera. Hapa duniani kama hiyo ndo ajira yako, labda walokuajiri watakupa mshahara kama mlivyokubaliana. Utaishi kwa mujibu wa unavyotumika kuwatumikia watu, lakini ukimaliza maisha yako kwa Mungu huna chengine unachokipata. Nilitoa jana mfano kama ulivyo mfano wa kihistoria wa Madina uliowasibu wenyeji wa Madina kwa kugawiwa na wakoloni, wakapiganishwa wenyewe kwa wenyewe mpaka wakajisikia ni maadui. Nikauhusisha huo mfano nikasema hauishii Madina, sehemu mbalimbali duniani unatokezea, hata hapa kwetu Unguja upo. Angalieni hata katika nchi za Mashariki ya Kati hivi sasa migogoro iliyozuka kwamba watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano Libya, watu wa Libya hawakuwa na maisha mabaya, maisha yao mazuri tu, hata kama wenyewe watakuwa wanayajua mabaya ya kiongozi wao, lakini mabaya ya kiongozi wao hayafanani kwa kiwango chochote na mabaya watakayoyapata kwa kufitinishwa na watu wa kitabu. Madhara yatakayokuja baadaye makubwa zaidi kuliko hayo walioyaona wao ni mabaya ya kiongozi wao. Lakini ndio watu hao wanavyofanya, hutafuta tena kwa muda mrefu, tutaanzaje, tutatekelezaje, tutafanyaje mpaka hapa tupachafue. Kwa hiyo sasa watu wanaishi kama wakimbizi, tena wako mahasimu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hata hiyo hali ikitulia, utulivu hakuna, kutakuwa na mambo ya visasi, na wao wenyewe watakosa uhuru wao, watakosa rasilimali zao, maana itabidi waende kiimla, waelekezwe na hao waliowafanyia fujo. Watu wanataka waje pale watawale tena, kwa hiyo wanakosa uhuru wao. Nikatoa huo mfano, hata hapa kwetu yametusibu, tukapigana wenyewe kwa wenyewe, tukatukanana sana, na tukawa tumegawana mapande, hatuozeshani wake, hatuamiliani kwenye masala ya kawaida ya kimaisha kwa fitna za watu wa kitabu. Na sie ni watu wenye dini yetu, lakini dini ikawachwa upande, watu wakawa wanaongea lugha ya vyama vyao, wanaongea lugha ya nafasi zao za kazi. Yaani hata mimi mwenyewe nimeshapigwa na mtoto ninayemzaa ndani ya msikiti, kosa ninaswali kabla ya idhini ya serikali. Amri katoa joji, Asumani anaitekeleza. Joji yuko mbele, kuna bwana mmoja RPC anaitwa Joji Kizuguto, si vibaya kumtaja kwa mfano ulo hai. Yeye akishaamrisha watu wake au wanaoamrishwa kina Asumani, Juma, Makame, tumo humu humu, anakuja kwa kasi, uso kasawijika, Muislamu mwenzako anakupiga msikitini. Amri katoa joji. We hujui joji na wenzake kwenye makanisa yao hukaa wakapanga nini. Wanalokuamrisha linakudhuru mwenyewe baadaye. Halafu baada ya miaka mingi ndo wanakuja kujua, Kumbe mimi kosa langu ilikuwa siku ile. Watu wanaishi tena hivyo hivyo, visasi, chuki, maelewano hakuna. Watu wanatumia fursa hiyo kutawala mazingira ya pahala. Wao wenyewe wanatawala, wanahodhi kila kitu, rasilimali zenu, heshima zenu, utu wenu, utulivu wenu, wanauchukua watu wengine, kwa sababu wao kitu chao walichokitaka dunia, muwaachie dunia. Lakini Allah hakutaka kwamba sisi tuishi hapa kama malaika. Sisi pia tulipaswa hapa tuishi, na ndio maana tukaitwa makhalifa kuyasimamia haya mambo ya ardhi, maisha kama kawaida. Ndio maana kwenye dini yetu kuna masala ya utawala humu, uadilifu katika hukumu, mambo ya mahakama, masala ya ulinzi, mambo taratibu za kijeshi, mbinu za kivita na kila kitu vimo, kwa sababu ni dini inayokwenda na maisha haya. Waislamu wayasimamie wenyewe, wasiwache watu wengine wakawapangia wakawaamrisha. Madhara yanawasibu Waislamu tena kwa muda mrefu. Wanakosa Waislamu fursa ya kuishi kwa raha hapa duniani kwa kuona labda haya mambo mengine hayakutuhusu, hao ndo wenyewe, basi tuwasikilize. Nyinyi ndo mlipaswa muyasimamie haya, wao muwaelekeze lipi la kufanya, lipi la kuacha. Lakini kauli iko wazi, in tutiu fariqan min alladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna, na vipi itakuwa mkufuru, wa antum tutla alaikum ayatullahi, na ila hali nyinyi mnasomewa aya za Mungu. Ina maana hamzisikii, hamzifahamu, hamzipendi, hamzitaki, au vipi? Vipi mkufuru, mufanye sivyo inavyotakiwa na Mola wenu, na ilhali aya za Mola wenu mnasomewa kila siku, na miongoni mwenu au pamoja na nyinyi yupo mtume wake, munajua mbinu zake za uongozi, vipi alivyokuelekezeni. Kwa nini msifuate kitabu na suna ya mtume wenu, muongozwe na watu wasio na dini? Nyie mna akili. Waman ya'tasim billahi, na objective ya maneno ya Mwenyezi Mungu anasema atakayekubali kwa ridhaa yake, kwa hiari yake kushikamana na haya ya Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, kwa hakika huyu ndiye kaongozeka kwenye njia iliyonyoka. Anahesabika huyu ndo mtu aliyeongoka. Yani man yatamassaku, atakayeshikamana bidinihi lhaqi, na dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, alladhi bayanahu, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameibainisha, bidalalatin, kwa kuonyesha dalili mbalimbali, ala lisani rusulihi, dalili hizi za ukamilifu na uzuri wa dini amezibainisha Mwenyezi Mungu kwa kutumia ndimi za mitume wake. Kawaagiza mitume waje watuelekeze vipi tuishi. Atakayekubali kuyasikiliza hayo ya mitume na akayafanyia kazi, faqad ihtada, huyu ndo anakuwa kaongoka, ila aqwami tariqin, kaongoka kwa kufuata njia madhubuti zaidi, nzuri zaidi duniani na akhira. Wa hiya tariqu almuwassalati ila jannati naim, na hii ni njia ambayo mwenye kuishika njia hii ndo huwa anaelekea kwenye pepo yenye neema. Natoa mfano. Kuna mtu anaweza akapewa cheo kikubwa na mwenyewe akakiri kwa kweli kapewa dhamana kubwa, akaambiwa wewe ni ofisa wa usalama wa taifa. Kichwa chake kikawa kikubwa, ofisa wa usalama wa taifa. Hayo maneno yana sound vizuri sana. Huyu ni ofisa wa usalama wa taifa. Kila taifa linahitaji kuwa na usalama wake, kwa sababu hakuna taifa duniani lililokuwa halina maadui wa ndani na wa nje. Kwa hiyo kuweka chombo cha kuhakikisha usalama ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mwenyewe kwa kuitwa ofisa wa usalama wa taifa, anajua kwamba kapewa kazi ngumu, nzito, lakini muhimu kwa taifa lake. Lakini aliyempa cheo hiki ni nani? Taratibu za kazi alizompangia ni zipi? Amri zipi huwa anapewa huyu kuzifanyia kazi?
Hili suala huwa hatuliangalii. Kuna siku katika masiku, hiyo ndio siku nilopigwa na kidogo na askari. Nilikwenda mahala kuswali asubuhi, nafika ule msikiti umezungukwa na askari kiasi mita 100 kutoka uliko msikiti, wametengeneza duara FFU. Natokea huko na kanzu yangu asubuhi, nakimbilia msikitini. Nikaambiwa, wewe unakwenda wapi? Wewe huoni huko watu wenzako wanafukuzwa, wewe unakuja? Nikaambia ndiyo, kwa sababu huko ninakokwenda ndo waliko wenzangu. Basi wenzako wako chini ya ulinzi. Nikaambia itakuwa kheri, na mimi nikawa pamoja nao. Hiari yako kama udai kujua nenda basi. Nikaenda nikaona madogo. Kufika ndani kuna bwana mmoja anasema mpaka meno yanatoka jasho, mrefu wa kimo. Nilipotokeza kwenye mlango wa msikiti ananiambia, ehe, inaonyesha wewe ndo mkubwa wao. Ulijuaje shekhe? Sasa mimi nakuona wewe mtu wa busara sana, hebu njoo kidogo tuzungumze. Kwanza unajua mimi nani? Nikamwambia sikujui, mimi ndo kwanza ninakuona leo. Mimi ni ofisa usalama wa mkoa. Ala, nashukuru kukufahamu. Sasa ninachokwambia, mimi nimekupima nikakuona wewe kidogo una busara. Hawa watu tushakorofishana, yani tushaongea muda mrefu hawanielewi. Na kuomba watulize watu wako, wanasihi leo wasiswali. Kaona kazi ngumu nimepewa, lakini nikaambia sawa. Lakini mambo ya imani, nikaambia mambo ya imani huwa hayataki jazba. Nipe muda niongee nao kwa siri, niongee nao kidogo, halafu tupate maamuzi. Usitumie jazba. Maana msikiti umezungukwa na watu wana silaha, umo moshi wa pilipili unakereketa kooni, peshapigwa mabomu, watu watimke, hawajatimka. Sasa mimi mwenye busara nikaambiwa ni wanasihi watoke. Nikaomba muda, dakika ngapi zinakutosha? Nikaambia tupe kiasi dakika 30. Dakika 30 zote za nini? Nakupa dakika 5. Nikaambia zitatutosha. Toka nje basi dakika 5, jamani vipi? Tusali. Amri ishatoka, imamu nikaingia mbele tunasali. Basi baada ya takbiri wale waliokuwepo mlangoni, afande wanasali hao wanasali. Kuja tunasali. Akasema basi wacheni wamalize. Akasema haya, itakuwa kheri. Tukamaliza sala, tukapiga hutuba mbili. Baada ya hutuba mbili washaja milangoni. Tukaambia afande, humo hatoki mtu hata mmoja, maana walokuja humo wamekuja kwa hiari zao. Sasa usifanye nguvu kwanza. Lakini tuna ombi moja, tunaomba. Humo watu wamekuja na futari futari zao leo Idul Fitri, waachie kidogo wale, halafu tutakwenda mnakotaka. Watu wakala futari zao, halafu kaambia sasa hivi afande tuko tayari twende. Wakaanza hawa watu afande wengi sasa tutawapelekaje? Gari moja tu. Kaambia msishughulike na gari, kwani tunakwenda wapi? Si ng'ambo? Ng'ambo tutakwenda wenyewe na hakimbii hata mtu mmoja. Hiyo italeta picha mbaya humu mitaani, maana mko wengi. Sasa basi agizia gari nyingi tuje tuchukuliwe kwa gari. Hali mradi kaingia yule mtu hamkani kwa jambo lisilomuhusu, kwa sababu katiba ya nchi inaruhusu mtu kuabudu dini anayotaka, kuhubiri dini anayotaka, mradi havunji sheria za nchi. Sasa kuswali si kuvunja sheria ya nchi. Hawatu hawajaenda kinyume na katiba. Lakini tatizo, anayetoa amri na kanuni za jeshi, jeshi lolote, wanasema obey first then complain. Kwanza lazima tekeleza amri. Hata ukiambiwa muue babako, afandi kasema wewe utekeleze tu. Sasa huyo anayekuamrisha kama Joni na wewe Usmani, amri ya Joni, na unajua Joni si mwema kwako, anakuchukia, wewe itakusaidia na watu wako? Akwambie mpige babako ndo umpige tu? Mnafahamu vizuri eh? Mfano huo nimetoa. Sasa tumepatiwa madhara kwa muda mrefu kwa sababu zisizokuwa za msingi. Wenye akili wamekuja kujuta baadaye, wamefahamu kumbe walikuwa wanapelekeshwa. Haya ndo nikasema ndiyo yaliyokuwa yakawapata watu wa Madina, wenyeji wa Madina kabla ya Uislamu, yanatekelezwa na watu wa kitabu kila pahala duniani. Allah ndo akaonya, Mkiwatii hawa, natija mtakayoipata ni kurudi kwenye ukafiri. Na inashangaza nyinyi, vipi tena mkufuru na mnasomewa aya za Mungu na mtume wake munaye, mtakufuru vipi? Hampaswi nyinyi kukufuru tena. Sasa atakayekubali kufuata utaratibu wa dini akashikamana na maagizo ya Mola wake, basi huyu keshaongozeka kwenye njia ya sawa sawa. Kwa hiyo usivae joho kwa uzuri na ukubwa wa jina ulilopewa. Aliyekupa jina si katika weye, hakupendi. Hata kama unamuona mwenyewe anakupenda, lakini hakupendi, ana lengo baya na weye. Kwa hiyo ni masala ambayo tunapaswa kuwa makini nayo. Tukijihesabu nchi, basi tuwe nchi na tujue ule udugu wetu wa kiraia kwamba ni watu wa nchi moja. Asije mtu akatufanya tuonane maadui wenyewe kwa wenyewe na tukaanza kupunguzana. Wewe unasema unampiga adui yako, na yule unayemuona wewe adui yako ndo ushampa sura na yeye akuone na wewe adui. Nyewe wenyewe kwa wenyewe mnakuwa maadui kwa muda mrefu. Yule anayekutawalieni hapo ndo anapopata fursa ya kufanya kila anayoyataka, na nyinyi hamuamki, hamzinduki. Mmepewa tume, mnashughulika na yenu, watu wanachukua vya kwao. Kwa hiyo wao watajenga magorofa, mabarabara na kila kitu, nyie mlalamike njaa, mlo mmoja kwa siku, hatuna pesa za kujitibia, maradhi yameongezeka. Kwa nini na mko penu na mna vyenu? Ni kwa sababu ya mbinu za watu wa kitabu. Inaeleweka inshallah. Kwa hiyo waumini wana mwongozo wao, waongozane kwa mwongozo wao. Aya ifuatayo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Aya 102. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah anavyostahiki, yani kiasi anavyostahiki Mwenyezi Mungu kuheshimiwa, basi nyinyi mnapaswa kwa kiwango hicho mumuheshimu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife ila mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Usije ukatafsiri wala tamutunna kwamba Mwenyezi Mungu anakutukataza tusife. Sio Allah anasema tusife, kwa hiyo tujitahidi tusife. Hapana, mumche Mungu kiasi inavyowezekana, kwa kiwango cha mwisho cha uwezekano wenu cha kumuogopa na kumuheshimu, mufanye hivyo. Yaani kama vile sisi tunavyojua hapa tuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tuna mawaziri, tuna wabunge, tuna wawakilishi, tuna raisi. Kila mwenye hadhi anajulikana kwa hadhi yake na anaheshimiwa kwa mujibu wa cheo chake. Kwa hiyo na katika dini pia pana nyadhifa kwenye dini, kama vile ambavyo Allah ameziorodhesha nyadhifa katika dini ziko kwenye three categories, category tatu. Kwenye aya inapatikana kwenye sura ya 4, Mwenyezi Mungu amesema wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Waumini wameambiwa wawe watiifu kwa Mwenyezi Mungu na wawe watiifu kwa mtume wake na wawe watiifu kwa wenye madaraka miongoni mwao, wakubwa wao wenye kusimamia mambo yao. Ni aya hata wakubwa waheshimiwa wanapenda sana kuitumia, waheshimiwa wa nchi za Kiislamu kama yetu. Mambo yakishawatanza, wanatoa maagizo hayaheshimiwi au watu wanayanung'unikia, basi wakubwa hutumia hiyo aya, sema nyinyi Waislamu gani mnajidai dini alafu dini yenyewe pia hamuelewi, hamuheshimu hata aya, hamsikii Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri. Hata yeye mwenyewe kumbe haijui, maana haijaishia hapo, ila yeye kwa interest yake anaikata hapo.
Mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wenye madaraka viongozi wenu. Aya haikusema hivyo. Aya imesema wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Angalau ungesimama hapo, lakini bado haijesha hapo, inaendelea kusema wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasuli ila akhir al-aya. Waumini kuweni watiifu kwa Mwenyezi Mungu na kuweni watiifu kwa mtume wake na kuweni watiifu kwa wenye madaraka miongoni mwenu. Minkum maana yake ni katika nyinyi, Waislamu kama nyinyi, waumini kama nyinyi. Wanalo kuamrisheni wao weshaamrishika nalo kwanza, wanalo kukatazeni weshakatazika wao kwanza. Wanapohamasisha jambo wameanza wao kuhamasika, na hilo ambalo wakubwa kati yenu wanalo kuamrisheni ili muwatii, lazima liwe kwanza. Kulitii hilo linaenda kwenye wale wawili wa kwanza. Kumtii mkubwa wako kwenye jambo, lazima hilo jambo lenyewe uelewe, nikimtii mkubwa huyu kwa amri aliyotoa ni sawa sawa na kwamba nishamtii mtume na nishamtii Mungu. Aliloniamrisha linatokana na Mungu na kalifundisha mtume. Kwamba mtume amesema mwenyewe wazi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana ruksa yoyote ya mtu kuwa mtiifu, kumtii kiumbe kwenye agizo ambalo likitekelezwa anakuwa kaasiwa muumbaji. Kwa hiyo huyo minkum maana ana condition zake, Muislamu mwenzenu miongoni mwenu ambaye na yeye yuko katika msimamo kama mlionao nyinyi, si mnafiki, ni mtu aliyeko katika istikama. Huyu akikuagiza jambo, maana huwa sio lake, litakuwa ni la Mungu na kama alivyofundisha Mtume. Ukimkatalia kiongozi huyu, hukumkatalia yeye. Sasa mtu anakusomea aya kwa mfano, anakusomea hadithi, kakuamrisha jambo, lakini kwa amri ya Mtume, wewe utamkataa kwa sababu aya hii au hadithi hii kaisoma fulani? Utaikataa? Huwezi kuikataa. Kwa hiyo yule ambaye kiongozi aliye kwenye istikama anafuata utaratibu, agizo alilotoa ni la Mungu, ni la Mtume, kumuasi huyu ni sawa sawa na kumuasi huyo Mungu na Mtume. Mnafahamu vizuri. Sio tu kiongozi anasema jamani, uchumi umedorora, lakini tumepata njia mpya, tumebuni, tujenge sana baa. Siku hizi vijana wengi wanaomaliza shule wanakuwa hawana ajira, kwa hiyo umasikini unaongezeka kwa kuwa na watu wengi wasio na kazi, hawazalishi kitu, wanakuwa ni watu tegemezi. Sasa tatizo hili tutalitatuaje? Basi undeni vikundi vikundi vya sanaa, tengenezeni vikundi vya ngoma, tupanue soko la ajira, ajira ya muziki, ajira ya filamu na hivi. Akawafanya vijana wote wawe wahuni. Huyo hasikilizwi kwa sababu anayoyasimamia moja kwa moja yanatoka kwenye maadili, yanawafanya watu waipotokee maadili dini yao. Lakini akiwa ni kiongozi katika nyinyi, analoliamrisha linakubaliana na utaratibu, kumwasi huyu ni sawa sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo taa iko katika taratibu hizo. Na kwa mfano wa aya hizi ni kwamba watu hao wa Maka, Madina, Unguja na Pemba walikuwa wajinga kabla ya kuja kwa dini, lakini Mwenyezi Mungu akawapa nuru ya imani, wakastaarabika, wakajua kufanya mambo yao, lipi lifanywe vipi na wakati gani. Hawa wanahitaji kusimamiwa, ndio washaslimu, ni waumini, wanapenda kufanya haki, lakini hakuna jamii inayokwenda bila ya supervision. Hata suratu Maryam tuliposoma, Nabii Zakaria alipojiona kishakuwa mzee na watu wake anawajua wana wa Israeli, akaomba kwa Mwenyezi Mungu apewe mtoto atakayekuja kumrithi yeye. Hamrithi mali hivyo, anarithi mamlaka ya kusimamia jamii. Hasa dini ipo dini tu, kila mwenye lake kwenye dini ana lake. Hakuna uongozi wa kusimamia hiyo dini, itakwendaje dini? Kwa hiyo watu wote wanasimamiwa. Hawa wasimamiaji wana maadili gani?
Wanawaongoza wapi watu wanaowasimamia? Kwa hiyo kwa kesi hii ya Madina, watu wa Madina tulisoma jana, kwa muda mrefu walidhalilishwa na Mayahudi. Dawa ya udhalilishwaji waliokuwa nao ilipatikanwa baada ya kuja pale Mtume. Wakawa wamepata kiongozi anajua kuwaongoza watu wake, akawapeleka pahala wakakomboka kutokana na idhilali zote, wakanufaika na uchumi wao, wakawa ni watu huru, wakawa na heshima yao, utamaduni wao ukarudi. Kila kitu kilichokuwa kimeharibiwa na Mayahudi kikatengenea pale kwa kuwepo kiongozi. Kwa ndo jana nikatoa mfano, sisi Zanzibar tumekosa mfano wa huu kiongozi wa kuwaunganisha watu. Maana katika ujahili mambo yote huparaganyika, lakini imani inapostawishwa pahala ndo inanyoosha mambo. Kwa hiyo Mtume alikuja, kazi yake ilikuwa ni kuunganisha watu na sio kuwafarakanisha, kuwabashiria, kuwapa moyo, sio kuwavunja moyo. Ni tabia ya Mtume. Huwezi kuwavunja moyo watu, kuwatia tu motoni ovyo ovyo, kafir we, huna utakachopata. Sasa wewe una uhakika gani? Mtume alikuwa ana tabia ya tabshiri, anawabashiria watu, anawa encourage watu waingie moyo, wakae katika msimamo. Hana tabia ya kuwavunja moyo na kuwasambaratisha. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kwenye dini tupate kiongozi asimamie, na yeye atakayekuwa huyo kiongozi mzuri sana atachagua wasaidizi wake, kwamba jamii yoyote haiendi hivi hivi bila ya usimamizi, mambo yatakuwa shaghala baghala. Na ndio maana tunajinasibu 99% Waislamu, lakini kwa kukosa uongozi tu, usimamizi wa dini, sisi tunaenda Kiyahudi na tunaenda Kikristo na Uislamu wetu, kwa sababu anayetusimamia, anayetutawalia ni mtu mwingine, sio sisi, na hatuwezi kukataa amri zake, na lazima tutekeleze mipango yake. Mitaala ya elimu ya Kiyahudi, mifumo ya administration ya Kiyahudi au ya Kikristo, mambo mengine ya uchumi ni yao. Sasa sisi yetu tunayo, hatuwezi kuya-implement, kuyatekeleza. Allah ndo akasema hiyo kauli, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha. Taqwa ni tabia njema na maadili mazuri, mwenendo wa mtu mmoja mmoja na jamii inayojengwa na hawa watu mmoja mmoja inaenda vipi? Mcheni Mungu nyinyi waumini, haka tukatihi, anavyostahiki, yani muheshimu na mfuate taratibu zake kwa kadiri ya uwezo wenu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msifikwe na saa ya kufa ila saa hiyo ikikufikeni, ikufikeni hali ya kuwa bado mko kwenye mila ya Uislamu. Kauli wala tamutunna illa wa antum muslimun, maana Allah anatuambia tumaintain ule Uislamu wetu, tuutekeleze popote na vyovyote, kwenye mazingira yoyote na hali yoyote. Wewe ukiwa kazini, ukiwa dukani, ukiwa safarini, wewe ni Muislamu, lazima mambo yako uyafanye kwa mujibu wa Uislamu. Ikitokezea muda wako umeisha, unatakiwa uondoke duniani sasa hivi uende akhera. Kitendo hichi cha kuondoka kwako duniani ikikufike katika hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Isije ikafika saa ya kifo unakufa nje ya mila ya Uislamu, unakufa kwenye mila ya Kiyahudi au mila ya Kinasara au mila ya kipagani. Kwa hiyo maana ya wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani muhifadhi na muendeleze Uislamu wenu mpaka saa ya kufa muwe hivyo. Muislamu hachukui likizo. Labda padri ndo anaweza kuchukua likizo ya kazi, na huwa wana staff. Sasa wewe kwenye dini una staff, kisha staff unakuwa nani? Muislamu hachukui likizo wala hastafu Uislamu wake. Anatakiwa awe ni Muislamu saa zote, kwenye mazingira yote, hali yoyote atakayokuwa nayo, mpaka mauti yanamfika, yamfike kwenye mila yake ya Uislamu na mambo yake anayafanya kwa mujibu wa taratibu ya dini ya Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Mwenyezi Mungu anavyostahiki kuogopewa. Ai, maana yake enyi waumini, ittaqullaha taqwa haqqan, mcheni Mwenyezi Mungu Kumcha kwa kweli kweli. Na takwa tumesema ni tabia njema na maadili mazuri. Saidna Ali alipoulizwa ma huwa taqwa, imam ndiyo nini maana ya takwa, takwa ni nini? Alijibu kwa kusema huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walisti'dadu liyaumi rahili. Definition ya takwa aliyoijibu Saidna Ali, anasema takwa ni tabia iliyojengeka kwa mambo manne na lazima yatimie. Kwanza ni mtu kuwa na tabia ya kuwa ni mwoga kumwogopa Mungu mtukufu. Mahala popote yeye anaogopa, anajua ninaonekanwa, mambo yangu yanafuatiliwa, haya yanahifadhiwa. Kwa hiyo mwenyewe achukue tahadhari, mambo yake yanayoonekana vile yakifanya, ajitahidi yawe mazuri, yanayokubalika, yanayopendeza. Kwa hiyo kujua mimi ninaangaliwa, yupo Mola wangu, ni sehemu ya huo ucha Mungu. Ukijisikia uko huru, ukijifeel free kwamba sometimes una haki ya kufanya unavyopenda mwenyewe, sema moyo una sehemu nao bwana, dini na dunia na lugha nyingine kama hizo za kienyeji yenyeji, nani unamwambia? Kwa hiyo la kwanza linalofanya mtu asifiwe na sifa ya takwa, alkhawfu min aljalili, ni kuwa na tabia ya woga kumwogopa Mungu mwenyewe mtukufu. Sisi tunaogopa askari, lakini Mungu hatumuogopi. Askari nobe naye hajui hata unalofikiri kichwani, lakini unamuogopa yule anayekujua kila kitu, wala huna habari naye, huna simanzi naye. La pili linalojenga takwa, wal amalu bitanzili, ni mtu kufanya kupractice mambo yake yote ya kawaida kwa mujibu wa maagizo yaliyoteremshwa. Yaani wewe ukiuza, ukinunua, ukilala, ukiamka, ukivaa nguo, ukivua nguo, ukasalimiana na watu, ukatembelea watu, ukafanya kila unalolifanya kwenye dini umeelekezwa ulifanye vipi. Kwa hiyo yale mambo yote unayoyafanya unatakiwa uyafanye kwa mujibu wa procedure ya dini. Hiyo ndo takwa. Ukiyafanya kwa kuwaiga wa Marekani, mara nyingine juzi nimepata kesi ikaniudhi, alafu nikacheka peke yangu. Saa 7 ya usiku, bahati nzuri nilikuwa niko kazini. 7 ya usiku kanipigia mtu simu, simu imeita, nikapokea. Naam, salamu alaikum. Bana, Manchester tushafungwa 3 sasa hivi. Nikamwambia wewe unajua unazungumza na nani? Akakata simu. 7 ya usiku unasikitika umefungwa 3. Hulali kwanza angalau. 7 ya usiku anapiga simu analia, maana ile sauti ya huzuni, tushafungwa 3. Wewe kama nani uliofungwa 3 hapa Unguja? Kwa hiyo mambo unayoyafanya yanatakiwa yafuate utaratibu wa maagizo yaliyoteremshwa. Al-amalu bitanzili, ufanye mambo yako kwa mujibu wa maagizo yaliyoteremshwa. Kwa hiyo hichi kitabu na aya zake zitumiwe, ndo ucha Mungu. Ukifanya kwa mujibu wa taratibu nyingine, wewe uko nje kabisa. La tatu, waridha bilqalili. Jambo la tatu linalojenga ucha Mungu ni kuridhika na kidogo. Yaani hapa makafiri wanatutukania sana kwamba Waislamu dini yao inarejesha nyuma maendeleo, inakuwa ikawabana sana, wanaambiwa waridhike na kidogo. Kwa hiyo hawana bidii ya kazi, si wabunifu, wao ni watu wasiopenda sana kujiendeleza kiuchumi, wanakuwa na umasikini wa kujitakia. Lakini haina maana hiyo. Uislamu haujakataza mtu kufanya kazi, biashara au kuwa tajiri. Uislamu umetoa watu matajiri na unahitaji utajiri Uislamu. Hata mitume wengine walikuwa matajiri kama Nabii Daud alayhi salam na Suleiman bin Daudi mwanawe, matajiri wa kweli kweli. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema watakaochelewa kwa kiasi kikubwa katika watu wema kuingia peponi ni Daudi alayhi salam.
Atachelewa kuingia peponi kwa sababu hisabu ya mali zake ni kubwa, na kule lazima kila senti ipigiwe tathmini. Maluka min aina iktasabta wa fima anfakta, mali yako uliichumachuma vipi, na baada ya kumiliki hicho ulichochuma ulitumiaje? Mapato, umiliki na matumizi ni vitu vinavyokwenda kufanyiwa counter checking. Kwa hiyo Daudi atachelewa kuingia peponi, hesabu zake zitachukua muda mrefu kwa mali aliyokuwa nayo. Si kosa Muislamu kuwa na mali, lakini kwa Mungu ujue unaulizwa uliichumaje, ukaimiliki kwenye taratibu gani, na halafu kwenye matumizi ulitumia vipi. Ujiandae na hayo maswali. Kwa hiyo aliposema Saidina Ali waridha bilqalili, alikuwa na maana Uislamu unapenda quality na sio quantity. Unapenda ubora wa vitu, sio wingi wa vitu. Hata katika amali Mwenyezi Mungu amesema huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kaumba mauti na uhai ili akujaribuni kwanza nani atakayefanya vizuri zaidi. Hakusema akbaru amala wala aktharu amala. Hakusema ninawachunguza kati yenu atakayefanya amali nyingi zaidi ni nani, wala hakusema ninawachunguza atakayefanya amali nzuri zaidi ni nani, atakayefanya amali nyingi au kubwa. Haangalii ukubwa wa amali wala haangalii wingi wa amali, anapenda quality, ubora wa amali. Kwa hiyo hapo kuambiwa uridhike na kidogo, yani jitahidi sana kadiri ya uwezo wako kwenye ubunifu, utafutaji, umiliki, matumizi, lakini uwe unafuata utaratibu, uhakikishe kila unachokifanya ni sawa, kimefuata utaratibu, kimeridhiwa. Baada ya kucheki ukajua hapa ndo sawa, basi hapo sawa pakutoshe, kwa sababu kwenye masala ya mali na mambo mengine mianya ya kupata zaidi inaweza ikawa iko nje nje. Lakini kama si muangalifu, ukisema ujanja ni kupata tu, kuwahi hakuna maana. Maana wewe kila fursa itakayojitokeza ya kukupatia kipato itabidi uitumie, lakini fursa nyingi ni haramu. Kwa hiyo ridhika na kidogo utakachokipata kwa kufuata utaratibu wa halali, kikutoshe hicho hicho cha halali. Usiingize kwenye kipato chako mambo ambayo yalitokana na fursa zilizokuwa ziko nje nje, lakini ni za haramu. Jitahidi ufanye machumi yako kwa njia ya halali na ikutoshe ile itakayokuwa ya halali. Fursa nyingine zitakazokuja kukukalia wazi za haramu, za batil, hutakiwi kuzitumia. Na hiyo ni sehemu ya tatu ya uchamungu, waridha bilqalil. Jitume sana, jitahidi sana, jiwekee malengo, lakini zingatia halali na haramu, linafaa halifai, hichi bora, hichi sio bora. Hicho utakachokipata baada ya kuchuja kikutoshe hicho hicho, hata mwenyewe ukikiona kidogo. Usije ukaongeza kwa fursa za haramu ukaingiza kitu kitakachokuja kukudhuru baadaye. Na la nne katika mambo manne yanayojenga uchamungu, Saidina Ali akasema wal istidadu liyaumi rahili, ni mtu kujifanyia istidadi, kujiweka tayari tayari, kujiandaa. Ajiandae mtu na siku ya kuondoka. Kwa hiyo leo unajiona mzima, uhai, kijana, hujambo, huumwi, lakini kila siku lazima ujiweke tayari tayari, kwa sababu wakati wowote hiyo safari inaweza ikatokezea. Visa zake zote ziko tayari, zishatiwa saini, lakini hujaambiwa tu lini unaondoka. Inajulikana siku gani unaondoka, lakini mwenyewe huijui. Sisi tunajipangia mambo ya miaka 18, 20 mbele, 50 ijayo, lakini hatuna uhakika hata wa dakika 5 zinazofuata hapa mbele. Kwa hiyo wewe ujiweke tayari tayari kwamba wakati wowote safari hiyo inaweza ikanitokezea. Sasa ikinitokezea, initokezee niko fiti, niko sawa sawa, sina matatizo. Haya mtu akiwa nayo ndo anakuwa kakamilisha takwa, ni mtu mcha Mungu. Alkhawfu min aljalili ni kumwogopa Mungu, walamalu bitanzili na kufanya mambo yake yote kwa mujibu wa maagizo yaliyoteremshwa ya Qur'ani, waridha bilqalili, kwenye machumi yake ajitahidi amiliki vilivyo vya halali ijapokuwa kidogo na aridhike navyo, Walistidadu liyaumi rahil, na kujiweka tayari tayari na kufa wakati wowote unaweza ukafa kwa sababu yoyote ile iwayo. Hata anaweza akapita Marekani na ndege yake juu ya upelelezi akasema lilidondoka kombora kwa bahati mbaya likapiga, kumbe makusudi kadondosha, lakini na wewe likakukumba ukenda. Au unaweza kwenye hizo sherehe zenu za Manchester sijui na nani na AC Milan, basi sherehe zenu hizo hizo ukapata ajali kwa wingi wa furaha ukafa, lakini angalia umekufia jambo lipi? Sasa mtu ajiweke tayari tayari na siku ya kuondoka. Hayo ndo mambo ya uchamungu. Kwa hiyo mtu hayo ayaangalie haka tukatihi, kadiri ya uwezekano kwake, ajitahidi kumcha Mungu kiasi inavyowezekana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msije mkakubali kufikwa na saa ya kifo kwenye mila nyingine, ila saa ya kifo ikufikeni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ittaqullaha taqwa haqqan, mcheni Mwenyezi Mungu uchaji wa haki. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud amesema, huwa hiyo haka tukatihi, takwa ya kweli hiyo, an yutaa fala yusa, ni kwamba kadiri tunavyoweza tujitahidi kwamba Mwenyezi Mungu atiiwe na wala asiasiwe, aliloagiza lolote litekelezwe. Ndio maana tukasema pana haja ya kuwepo usimamizi, pawepo sana viongozi wanasimamia yale maagizo ya Mola wetu yanatekelezwa. Mbona wapo wanaosimamia helmeti humu, watu wanavaa wavai, na ukijikwaa hukuvaa, ukimwona kwa mbali jamaa akapiga crown unageuza njia, huendi. Kwamba yale mambo ili yatendeke, wameteuliwa watu wayasimamie, wahakikishe hivi ndo tulivyopanga na lazima iwe hivi. Hii dini kwa sababu imepoteza usimamizi, ndo sasa iko ovyo ovyo. Wenyewe walioichukua huko kwenye ujahili walikuwa makini, hawataki dini ichezewe hata kidogo. Kuna mtu Madina akakashifiwa sokoni, mwanamke kachutama ananunua bidhaa, kaja Yahudi mmoja kwa ile chuki yake kuwachukia Waislamu, akachukua lile jilbabu lake yule mwanamke, buibui lake, akalipandisha juu ya kichwa, akalifunga na pini. Wakati kachutama lile buibui ni kubwa limeburuzika, ilikuwa si tatizo, kachukua tu ile ncha ya chini kaifunga juu. Yule aliponyanyuka yule mwanamke, ina maana sehemu hii ya chini ikawa ile nguo yake iko juu, kakashifika sehemu ya mapaja mapaja huku chini miundi. Waislamu wapo pale wenye uchungu, wakamkata kichwa Yahudi mara moja, sio kwenda kituo cha polisi sijui kutoa taarifa na hivyo, wakati huo alikuwa hayapo. Wakamkata kichwa mara moja. Jamaa zake Mayahudi hawakukubali, na wao wakajifanya wakali, wanataka kulipiza kisasi. Mtume akatengeneza jeshi, mapambano tayari. Walikuwa wanalinda heshima zao. Utamvunjiaje mtu heshima haja kukera? Vita ilikuwa vipigano. Wakaona, walipoona hii jamaa washachachamaa, wakasema sasa hivi hawa hatuwawezi Mayahudi. Kwa hiyo jambo kama halisimamiwi haliwi, ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo Uislamu unahitaji nao upate usimamizi kamili. Wenye kuujua ule Uislamu wahakikishe Uislamu unatekelezwa na Waislamu, ndo mambo yataenda sawa. Haki ya Mwenyezi Mungu ya kumcha ni kwamba atiiwe, aliyoyaagiza yasimamiwe, yaonekane yanatekelezwa. Wala yusa wala asiasiwe, fala yusa, asiasiwe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anayeasi kakosea, hatua za kinidhamu zinachukuliwa dhidi yake. Anayepatia kafanya vyema, basi pa kushukuriwa au kusifiwa atasifiwa, ili afanye vizuri zaidi, aendelee. Lakini usimamizi ni suala la msingi ili haya yatendeke. Na jengine anasema Ibn Mas'ud, wa an yushkara wa an yudhkara, akumbukwe Mwenyezi Mungu, wala yunsa, asisahauliwe.
Yani Mtume alikuwa anahimiza sana suala la dhikri. Dhikri. Na Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema au alisema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam tabia yake alikuwa ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye hali zake zote. Fi kulli ahyani, fi kulli hinin, kila kipindi, kila mazingira, yeye anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dhikri si kama vile tukikaa tu baada ya sala tukasema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ikawa ndio imetosha. Tena muda mwingi tukawa sisi hatumdhikiri Mwenyezi Mungu. Dhikri ya Mtume ambayo ameitaja Mama Aisha ni kwamba Mtume hafanyi jambo ila analisajili kwa Mwenyezi Mungu. Analisajili vipi? Kwamba lazima kwanza awe hilo analolifanya katia nia, kwa nini analifanya, alafu ana maneno anasema au ana dua anaomba, kumuomba Mwenyezi Mungu alitambue hilo jambo. Na ndio maana tukikuta sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia yake kwenye mambo ya kawaida anayofanya, unamkuta akitaka kula chakula kabla hajala anasemaje, baada ya kuja chakula anasemaje, akianza kula anasemaje, akishamaliza kula anasemaje, akitoka nje ya nyumba yake anasemaje, akitaka kuvaa nguo anasemaje, akitoka safari anaingia nyumbani mwake anasemaje, akitaka kulala anasemaje, akisalimiana na mtu anasemaje, basi akiudhiwa tu kakereka anasemaje, kafurahi sana anasemaje, kaona analolipenda husemaje, kaona linalomuudhi husemaje. Kwa hiyo hivi anavyovifanya, anavyovitenda, ndio inaitwa dhikrullah. Anamkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote, hakuna muda ambao unapita bure, na matendo yote, hakuna tendo analolitenda yeye Mtume ikawa analitenda kibinafsi binafsi, ila hulihusisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hichi ndicho kinachofanya alichokifanya yeye kiwe ibada, katumika na aliyemwabudu anajua mja wangu kanitumikia, alichokifanya kimehifadhiwa, kimetathminiwa na analipwa. Si muda mzima wa kutwa na kucha, pengine tunafanya mengi, lakini wala Mungu hayatambui, kwa sababu sisi wenyewe hatujaunganisha na yeye, ni mambo yetu ya kibinafsi binafsi, for our own interest. Sasa sie ndo tunaopoteza kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye mambo yetu yote. Ni yale tunayoyafanya kuwa yanafuata utaratibu, tunamkabidhi yeye, yanasajiliwa kuwa ni ibada, yatapigwa thamani, tutalipwa. Kwa hiyo ukisalimia kwa mfano, dini imekufahamisha vipi usalimie. Kama unasalimia kwa ajili ya kutekeleza agizo la dini, salamu yako inakuwa ni ibada na unalipwa thawabu. Lakini kusalimia, watu wote duniani wanasalimiana, hata makafiri wao wakisalimiana salamu yao sio ibada, hawalipwi kitu. Ndio maana yake, na mambo mengine yote yanafuata utaratibu huo. Kitendo chako unachokifanya au wazo lako zuri unalolifikiria au maneno mazuri unayoyatamka, yahusishe na Mwenyezi Mungu, ayakubali, ayadhamini malipo. Usiwe ni mtu mwenye kupoteza wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema katika kuhamasisha suala la dhikri, alisema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani inda arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wallahi, kuna maneno mawili tu mepesi sana ulimini kuyatamka, wala hayamsumbui mtu, mazito sana kwenye mizani yakipimwa, anafurahi mwenye kupimiwa akalipwa maneno hayo, na yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Rahmani. Kalimatani, enyi waumini, kuna maneno mawili, kuna maneno mawili khafifatani fil lisani, ni mepesi mno maneno hayo ulimini, hayamlemei mtu wala hayamchoshi kuyatamka. Thaqilatani fil mizani, maneno hayo ni mazito kweli kweli katika mizani, Hadithi nyingine imesema ni mazito kuliko mbingu na ardhi. Maneno mawili thamani yake hiyo siku ya kuja kupimiwa siku ya Kiyama, uzito wake, thamani yake ni bora kuliko mbingu na ardhi. Tena habibatani ni maneno mawili yanayopendeza sana inda Rahmani, mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Maneno gani? Akasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kama unaweza wewe muda wote wewe unatamka hivyo tu, unawekeza kweli kweli katika vitu vya kulipwa akhira. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili hayo. Sasa kukumbuka Mungu, yani ndio umewekeza kwa ajili ya kuja kulipwa akhira. Kufanya mambo yako kienyeji yenyeji kwa akili yako tu, maana hayo yamepotea bure, thamani ya akhira hayana. Kwa hiyo katika kumcha Mungu ni kwamba hata hayo mambo yako mwenyewe umkabidhi ayaelewe, ajue mja wangu kanifanyia hili na hili na hili, haya anayahifadhi, kayadhamini, atalipa siku ya malipo. Na mmiliki wa siku ya malipo ndo yeye, anakwenda kulipa Mwenyezi Mungu mambo yaliyofanywa na waja wake kwa kukusudia kumfanyia yeye. Yule anayelipa anawalipa watu waliomfanyia. Mambo yetu yanayofanywa kienyeji, yaliyokosea procedure, hayakusajiliwa, yanapotea bure. Wewe siku hiyo utakayokwenda kushangaa watu wanalipwa mambo yao, mengine madogo madogo tu, mepesi mepesi. Wewe utatamani na yale yako ulipwe, lakini akulipe nani? Nani akulipe? Na anayelipa siku hiyo hayatambui, hukumfanyia yeye. Kwa hiyo ndiyo masala ya takwa hayo. Watu wafuate utaratibu, waheshimu utaratibu, wakae katika tabia nzuri ya takwa, ili wanufaike na maisha haya ya muda, na waje wapate natija yao siku ya malipo, wapate kwa kulipwa kwao walichokifanya hapa nafasi za kukaa kwenye mazingira ya fahari ya peponi. Kwa leo inshallah tutaishia hapa kutokana na muda. Aya ya 200, aya ya 103 tutakuja kusoma katika darsa ijayo. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, nashikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu. Tusema aya hizi zilishuka kuhusu Ausi na Khazraji. Bado Allah anawaambia acheni tabia ya kuwasikiliza Mayahudi, huko tushatoka, mcheni Mwenyezi Mungu inavyowezekana na nyinyi, halafu shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu, msiangalie ukabila wenu au tofauti zenu za zamani. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wadhkuru idh kuntum a'daa, kumbukeni huko nyuma mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Allah leo mmekuwa ndugu. Tena udugu huu mnauchezea tena. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na nyinyi mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni na kutumbukia kwenye shimo hilo. Yani vitendo vya ujahilia vilikuwa vinamfanya mtu ajisikie fahari kwa sababu yupo duniani tu yu hai, ndo ule ukingo wa shimo la moto anaolizunguka. Akifa katika mila ile ya jahilia anakufa mtu mbaya, anaenda motoni. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu kule kuwaletea dini kawakomboa na kufa vibaya. Wameshapewa ustaarabu na utaratibu mzuri wa maisha, wasiuchezee tena wakauharibu, waishi walivyotakiwa. Huo ni ujumbe kwa Waislamu wote, hauwahusu Ausi na Khazraji peke yao. Kwa hiyo waliambiwa washikamane na kamba, lakini kamba gani na watashikamana nayo vipi? Tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ikiwa mtakuwa na tabia ya kuwatii walio wengi katika watu wa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya imani yenu hiyo kwenye ukafiri. Mkiwatii watakukufurisheni. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah, na itakuwaje mkufuru Na ilhali mnasomewa aya za Allah. Wa fikum rasuluhu, na miongoni mwenu au pamoja nanyi yupo mtume wake. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu, yani kushikamana na maagizo yake, huyu huwa kishaongozeka kwenye njia iliyonyooka. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah anavyostahiki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msijefikwa na saa ya kifo ila ikufikeni hali ya kuwa mko kwenye Uislamu wenu. Yani muendeleze Uislamu wenu kwenye hali zote, mazingira yote, mpaka saa ya kufa, mauti ya kufikeni bado mko kwenye Uislamu vizuri. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, aya ya 102, aya ya 103 tutakuja kusoma darsa ijayo biidhnillah taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Benki ya Watu wa Zanzibar Limited, huduma za benki ya Kiislamu Ikhlas.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Na Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeanza rasmi kutoa huduma za benki ya Kiislamu katika tawi lake la Mwanakwerekwe. Kwa sasa mteja ataweza kuweka na kutoa fedha zake kupitia kwenye akaunti yake bila usumbufu wowote. Kumbuka kwamba huduma hizi zinatolewa bila riba na kwa kufuata taratibu na misingi ya kisheria za Kiislamu. Kwa maelezo zaidi fika katika kitengo chetu cha huduma za benki ya Kiislamu kilichopo Mwanakwerekwe, jengo la ZSSF, Kitega Uchumi, au wasiliana nasi kwa simu namba 0242238112. Ikhlas, halali kwa maendeleo yako. Kipindi hiki kimedhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar, kitengo cha benki ya Kiislamu.
المساء.
اللهم.